Kisha mapendekezo ya baraza la wadhamini ya kuwa na kamati maalum, kulitokea msuguano kwa sababu ilionekana kuna mwingiliano wa kazi wa hizi kamati kati ya kamati maalum na kamati ya za kwetu za usajili na mashindano. Kwa hiyo mimi kama kiongozi, baada ya mkutano ule, viongozi wote wa kamati ya mashindano na usajili waliona kama kuna tatizo, na kibaya zaidi kilichagizwa na hotuba ya mwenyekiti wa kamati maalum kwamba atakuja, atasajili wachezaji, atafanya screening ya wachezaji kwa sababu kuna wachezaji wengine hawastahili kuchezea Yanga. Na baada ya kauli ile ikapelekea watu kuamini kwamba ina maana kamati iliyopita ya usajili haikufanya kazi nzuri kwa sababu kuna wachezaji wengine waliipokea hivyo. Lakini pia hoja nyingine ya mwenyekiti huyo alisema pia tatizo jingine, haoni kama tatizo la Yanga ni pesa, kwa sababu pia timu kama Everton ambao wao ni wadhamini walitaka kushuka daraja wakati wana pesa nyingi za kutosha. Kwa tafsiri iliyotumika kwenye mkutano ule kwamba kuna tatizo la kiuongozi. Kwa hiyo kukatengenezwa bifu ya ndani. Sasa mimi baadaye nikapata maelekezo kutoka kwa hao viongozi, wakasema bwana Sanga, sisi bwana hatuko tayari, kama ndio hivyo basi mwache yeye kamati maalum iendelee na kazi ya usajili. Sasa mimi niliona kiafya itatusumbua, nikataka kujaribu kuunganisha hizi nguvu. Kwa hiyo nilifanya juhudi nyingi sana za kuona kwamba tunakutana na kujadiliana. Bahati mbaya sikuwahi kupata bahati ya kukutana na hiyo kamati. Baadaye nilipoona mambo hayaendi, yako kimya, nilibeba jukumu la kwenda kuwataarifu. Siwezi kwenda kwenye vyombo vya habari kwenda kusema jamani, kamati sijakutana nao kuna tatizo fulani. Nilifanya juhudi za kwenda kuongea na viongozi wa matawi ya klabu ya Yanga, kwa maana wao ndio wawakilishi baada ya mkutano mkuu. Nilipoongea nao nikawaeleza hali halisi, wakasema basi tuivunje kamati maalum. Nikaambia kikanuni hatuna mamlaka ya kuvunja kamati ambayo imeundwa na chombo cha juu cha maamuzi ya mkutano mkuu wa wanachama. Kwa hiyo hawa wataendelea kuwepo, sisi tutaendelea kusajili na kushirikiana kwa mtu yeyote anayekuja kusaidia kwenye klabu. Kwa hiyo baada ya kauli ile watu ndio wakajitokeza wengine, ndio wakasajili wachezaji wanne. Lakini baadaye nikafikiria mimi kama kiongozi wa juu, tukubali wakati mwingine kushuka. Inawezekana mimi na mapungufu sijayaona. Nikafanya juhudi za kwenda pia kuongea na mwenyekiti maalum. Nikamfuata ofisini kwake, tukaenda tukazungumza. Kiujumla tukaweka sawa, na akasema yeye atabeba jukumu la kushughulikia usajili walio ndani pamoja na kesi. Kwa hiyo kwa maana ya hiyo wote hawa ni Yanga. Kwa maana mwenyekiti ashasema vile, na bahati nzuri hata kwenye mitandao alishaonyesha kwamba anafanya. Kwa mimi naamini kwa coordination iliyopo, naamini bado analifanyia kazi na naamini wachezaji watapatikana.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Shule ya Msangani Sekondari yenye namba za usajili S1133
Ni shule ya bweni kwa wavulana na wasichana kidato cha kwanza mpaka sita. Ipo kata ya Msangani, Kibaha kwa Matias, mkoani Pwani, kilomita 6 kutoka barabara kuu Dar es Salaam Morogoro. Kwa sasa inawatangazia na kupokea wanafunzi wa kidato cha tano kwa mwaka wa masomo 2018 2019 kwa wale wenye sifa zinazokubalika.
ni katika kombinesheni au tahasusi za HGE, EGM, HGL, EKA na HGK. Shule ipo kwenye Mazingira tulivu na rafiki kitaaluma, imezungukwa na uoto wa asili na ina uzio. Ina walimu wazuri wenye sifa na uzoefu wa kutosha. Ina viwanja vizuri vya michezo na vya kisasa, huduma bora za afya, chakula bora na cha kutosha, malezi mazuri ya kimwili na kiroho kwa watoto. Ada zetu ni nafuu kabisa, unalipa kwa awamu. Wahi sasa, fomu zinapatikana shuleni Msangani, Riki Hotel, Mnazi Mmoja, Dar es Salaam, Msimbazi Center, Dar es Salaam, Mwanza soko kuu, duka namba 27 na Palace Hotel Arusha.
Wote mnakaribishwa.
Msangani Secondary School, learn to excel.
Sasa Shabib Line Bus wamerahisisha huduma. Mfumo wa kukata tiketi kwa njia ya online ni rahisi sana. Chukua smartphone yako upande wa internet, kisha andika www.shabib.co.tz. Utakutana na sehemu hii, kisha utajaza taarifa zako, kisha utabofya search buses. Itakuletea muda na aina na daraja la basi, kisha itakuletea nauli za mabasi. Ukishachagua nauli, itakupeleka moja kwa moja kuchagua city, kisha utabofya process to booking, kisha utajaza taarifa zako, kisha utachagua malipo kwa njia ya Tigo Pesa. Karibu Shabib Bus Line.